Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Sura ya pili aya ya 22 hadi ya 35. Zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda na Yesu hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu wa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, hua wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani, kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwanga wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, Tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa, nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili tuliyosoma. Zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo desturi ya Musa, walikwenda na Yesu hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kristo tumaini letu. Tafakari fupi ya neno la Mungu ambalo tumelisikia tukijioanisha na tukio la mwenzetu leo hii ambaye anaagwa na wazazi wake na familia yake, lakini na kwaya yake pia. Ndio maana wanakwaya wanaimba hapa. Sio kauliza leo kwa nini kuna kwaya asubuhi, mbona sio kawaida? Sababu ni kwamba ambaye anaagwa leo alikuwa mwanakwaya, alikuwa ama bado ni mwanakwaya? Bado ni Sasa wakati okay, ni mwanakwaya wa kwaya hii ya Yesu Kristo Mfalme. Basi wanakwaya wenzake wameona leo siku yake kubwa, ametumikia kwaya hii kwa miaka ya kutosha pia. Leo siku yake kubwa ambayo anaagwa na wazazi wake, wamwimbie walau kwenye misa takatifu, na ni jambo jema. Hongereni kwanza wanakwaya, nawapongeza kwa hilo. Lakini pili, wazazi wake wamefanya jambo zuri kwamba waanze tukio hili la kumwaga kwa misa takatifu, sio kumwaga kule ukumbini. Ni watu wachache sana wanafanya hivyo, lakini kwa sababu jambo hili analoliendea ni jambo la kimungu, sio la kibinadamu kama wengine wanavyochukulia. Ndoa takatifu ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, sio maagizo ya mwanadamu wala sio maagizo ya serikali. Ni Mungu ndiye aliyesema mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe na mumewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Na Yesu mwenyewe akaja akaipigilia msumari na kusema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, na kuifanya ndoa kuwa sakramenti. Kwa hiyo ndugu yetu Jovita Katemana leo hii wazazi wake wanamwaga, na tukio hili la kumwaga, kumkabidhi kwa mwenzake ambaye watafunga naye ndoa, wanatimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu, wanatimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu, wanamfanya kuwa mnadhiri wa Mungu. Imetokea leo tukio hili linaadhimishwa siku ya leo, na hii Injili ambayo tumesikia leo ina fundisho kubwa katika tukio la wazazi hawa kumtoa mtoto wao, kumwaga, kumkabidhi, kumfanya kuwa mnadhiri wa Mungu. Kama tulivyosikia katika Injili, wazazi wa Yesu kama ilivyo desturi ya Musa na Torati, zilipotimia siku za kutolewa kwake hekaluni, wakamchukua wakampeleka kwa Simeoni, wanamkabidhi ili awe mnadhiri wa Mungu, wanamkabidhi kwa Mungu ili akatimize mapenzi ya Mwenyezi Mungu yaliyokusudiwa. Na wanakwenda wakiwa na mtoto wao, wamebeba na sadaka yao kama ilivyo desturi, hua wawili au makinda wawili wa njiwa, na wanakwenda kumkabidhi. Simeoni alikuwa hekaluni pale akisubiri, maana alikwisha ongozwa na Roho Mtakatifu, hataonja mauti bila kumwona Kristo wa Bwana. Na mtoto Yesu alipoletwa pale, tunasikia Simeoni anaimba wimbo wa kumsifu Mungu. Wimbo huu ambao Simeoni anauimba anasema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliowekwa tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwanga wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wote Israeli. Wimbo huu wa Simeoni tunauimba kila siku. Kristo. Wimbo wa Simeoni tunauimba kila siku. Wanakwaya tunauimba saa ngapi wimbo? Nimeuliza wanakwaya. Wanakwaya wimbo tunauimba saa ngapi? Kila inapoitwa leo. Mnafahamu kwamba wimbo wa Simeoni tunauimba kila inapoitwa leo? Wakatoliki hao. Hali ni mbaya. Itabidi fanya kazi ya ziada. Najua wengine mnafahamu. Wimbo tunauimba saa ngapi? Na tunauimba kila siku. Masista, Maria ambao tunauimba kila inapoitwa leo jioni katika masiku ya jioni, na leo tunasikia wimbo wa Simeoni ambao kila siku usiku, kila inapoitwa leo lazima uimbe. Basi Simeoni anamshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto Yesu ambaye anajua hataonja mauti kabla ya kumuona utukufu wa Mungu kwa njia ya Kristo ambaye amezaliwa. Na Simeoni akampokea yule mtoto na kumbariki pamoja na wazazi wake. Hivyo basi tukio hili la kumtoa kama mnadhiri wa Mungu halitofautiani na tukio la wazazi kumtoa binti yao kama mnadhiri wa Mungu. Anapokwenda kufunga ndoa anaweka nadhiri. Watu wakisikia nadhiri, kwa sababu ya misamiati tu wanadhania ni kitu cha pekee kwamba kinahusu watawa. Nadhiri kwa jina lingine ni ahadi, ni ahadi. Kwa hiyo huyu binti yao ambao wazazi wanamtoa leo kama mnadhiri, siku chache zijazo ataweka ahadi za kuishi ndoa takatifu na mwenzake. Maanake ataweka nadhiri za kuishi ndoa takatifu. Yale wanayotamka pale altareni sio maigizo, hizo ni nadhiri hizo. Kama watawa wanavyofunga nadhiri zile za kitawa, wanandoa pia wanafunga nadhiri za ndoa. Maanake mnaahidi kwa Mwenyezi Mungu mtaishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ni tukio ambalo limekwenda vizuri siku hii ya leo na tukio la mtoto Yesu kutolewa hekaluni. Hivyo basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Jovita Katimana ambaye siku ya leo anaagwa na wazazi wake. Lakini kikubwa ambacho wakishamwaga wazazi, kikubwa anachopaswa kwenda kuishi ni kuishi mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Unatoka mikononi mwa wazazi unakwenda kuanza maisha mengine tofauti na wazazi. Ulizoea kuishi maisha na wazazi, leo unaenda kuanza maisha mengine sio na wazazi wako tena, unaenda kuanza wewe mwenyewe, unaenda kuwa ni mzazi, pamoja na kwamba wazazi wataendelea kubakia kuwa wazazi, lakini unaenda kuwa mhusika mkuu katika familia. Kwa hiyo ili uweze kuishi vizuri, basi fuata yale ambayo tumeyasikia katika somo la kwanza, kitabu cha waraka wa Mtume Paulo, Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 2 ya 3 mpaka ya 11. Imeeleza mafundisho mazito kuishi amri za Mwenyezi Mungu. Ili kusema kweli unampenda Yesu Kristo, ukaishi kweli amri za Mwenyezi Mungu. Ukisema unampenda Yesu alafu hauishi neno lake, Mtume Yohana anatuambia unajidanganya bure, unajidanganya bure. Kwa hiyo wale mnaosema mnampenda Yesu alafu hamuishi neno lake, mnajidanganya bure. Na yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye anamchukia ndugu yake, anayesema kwamba yumo nuruni naye anamchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Wewe ukijizania kwamba uko nuruni na unamchukia ndugu yako, jitambue kwamba uko gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake anakaa katika nuru. Hivyo Jovita, unaenda kukutana na familia nyingine, lakini bado na ndugu wengine wote, pande zote. Uishi kwa mapendo na hao wote. Ukianza kutengeneza mazingira ya kuchukia watu, utaingia katika giza nene. Changamoto kubwa ya ndoa nyingi ni pale ambapo wanandoa, kesi hizo ziko nyingi sana hapa ofisini, Kinachohitajika kuweza kuishi kwa amani na watu sio wala mambo ya ajabu sana, ni kuishi tu maagizo ya Mwenyezi Mungu. Watu wanatumia nguvu kubwa za kidunia kujaribu kutafuta usuluhishi au kutafuta namna ya kuishi, lakini haya yote hayana maana. La maana na la msingi ni kuishi tu maagizo ya Mwenyezi Mungu. Ishi amri zake, ishi sakramenti za kanisa, ishi neno lake, maisha yatakuwa mazuri. Hakuna mbadala wake, hakuna mbadala wake. Ukisha kwepa haya ya Mwenyezi Mungu aliyotoa maagizo, mengine utakayotafuta hautakaa ufaulu hata siku moja, mpaka kifo. Kumbe basi, ndugu zangu, niwaalikeni tuendelee kumwombea ndugu yetu kusudi yale yote ambayo anatamani katika safari anayoianza siku hii ya leo, anapotoka mikononi mwa wazazi, Mwenyezi Mungu aweze kumbariki, aweze kwenda kuishi vizuri na mume wake mtarajiwa, nyumba yao waijenge iwe familia, iwe kanisa dogo. Familia ndio kanisa la nyumbani. Kama kanisa halijaanzia nyumbani, ikija huko parokiani ni kazi bure tu. Kanisa linaanzia nyumbani, alafu linakuja kujidhihirisha linapokuwepo huko. Kumbe basi tuwaombee safari wanayoianza, waende kuijenga familia yao kuwa kanisa la nyumbani. Baada ya kutoa sadaka, wazazi watakuja na binti yao hapa mbele kumtoa kama mnadhiri wa Mungu, yaani wanamsend off. Wanaanza kumsend off hapa kanisani, alafu baadaye watatimiza huko ukumbini na sherehe zao, lakini la kubwa kabisa ni kumtoa kama mnadhiri wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuendelee na zoezi la sadaka. Basi na pale mwishoni wazazi watakuja na binti yao hapa mbele wakiwa wamebeba ua wawili au